Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na kitabu chetu cha Qisasu Nabiyin, visa vya manabii alayhim assalam. Tunaendelea katika Nasihatu Ibrahim, darsi ya tatu ambaye ni Nasihatu Ibrahim, nasiha ya Ibrahim alayhi salam akiwa bado mchanga mdogo, lakini kwa watu wake na watu baba yake kutoka mwanzo wa familia yake. Wakana Ibrahim, alikuwa Ibrahim alayhi salam, yaqulu liwalidihi, alikuwa akiambia wazazi wake, ya abi, ewe babangu, limadha taabudu hadhihi lasnam, ewe babangu, mbona unaabudu hizi masanamu? Wa ya abi, ewe babangu, limadha tasjudu lihadhihi lasnam, kwa nini unasujudia hawa masanamu? Wa ya abi, ewe baba yangu, limadha tasalu hadhihi lasnam, kwa nini unaomba hawa masanamu? Inna hadha lasnam, hakika hawa masanamu, la tatakallam, hazizungumzi, wala tasma, wala hazisikii. Wa inna hadha lasnam, hakika hizi masanamu, la tadhuru, hazidhuru, wala tanfa, wala haina manufaa. Waliayi shay'in, wala chochote, tadaa laha taam, ukiwekea chakula, washarabu, na vinywaji, haziwezi zikakunywa. Wa inna hadha lasnam, hakika hawa masanamu, ya abi, ewe babangu, la taakulu wala tashrabu, hakika haziwezi kula wala kukunywa. Wakana Azar, na alikuwa Azar babake Ibrahim alayhi salam, yaghdibu, alikuwa akikasirika, wala yafahamu, wala hakuwa fahamu jambo la Ibrahim alayhi salam akimueleza. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim alayhi salam, yansahu liqaumihi, alikuwa akipatia nasiha qaumi yake, watu wake. Wakana nasu, na walikuwa watu, yakdhibuna, wanamkasirikia, wala yafahamuna, wala wamfahamu Ibrahim alayhi salam. Qala Ibrahim, akaambia, alisema Ibrahim alayhi salam, inna aksiru lasnam, hakika nitavunja hao masanamu, idha dhahaba nnasu, watu wakienda, pindi watakapotoka, watu watakapoenda, watakapotoka, yani watakapotoka watakuja kujua ni nini walienda. Wa hinaidhin yafhamu nnas, na wakati hiyo watu hawakumfahamu.